Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha tena wapenzi na wafuatiliaji wa darsa zetu hizi za Qur'an kwa njia ya Braille. Nafahamu kipindi kirefu sana sikuwa hewani au sikuweka darsa kwa sababu ya kushughulishwa na masomo. Hii ikanipelekea nichukue muda mrefu sana bila kuposti darsa mpya, lakini alhamdulillah kwa rehema zake Allah na kwa fadhila zake leo hii Allah ameniwafikisha mimi kuweza kuweka darsa mpya na kuweza kuwafundisha insha Allah ili tupate kufaidika sote insha Allah. Basi bila kupotezea muda, kama mnavyokumbuka darsa iliyopita au darsa tuliyoishia, nilikuwa ninazungumzia kuhusu mada na nilianza na mada ya alif madda. Alhamdulillah, vile Allah alivyoniwafikisha nilielezea kadri nilivyoweza kuielezea. Leo tunaingia katika aina ya pili ya mada, na kama mnakumbukumbu katika darasa iliyopita nilisema mada zipo za aina tatu. Kuna alif madda, kuna ya madda na kuna wau madda. Alhamdulillah, alif madda nimekwisha ielezea na nikaifafanua kadiri ambapo Allah ameniwafikisha. Leo hii basi tuweze kuungana katika kuweza kuisikiliza na kuifahamu hii ya madda. Ya madda ni nini na inaandikwaje katika mfumo wa Braille ama katika mfumo wa watu wenye kuona katika misahafu hii, wao wanajua mifumo yao na kwa wao si tabu, lakini kwetu sisi watu ambao Allah ametupa mtihani huu pia tuna namna yetu katika kuiandika hii ya umadda na namna yake jinsi ya kuisoma ndani ya Qur'ani, jinsi inavyosoma na jinsi inavyoandikwa. Ya umadda ni ya sukun, kabla yake herufi ya nyuma yake inakuwa ina kasra, yaani herufi kabla ya ya, herufi ile ya nyuma ina kasra na ya yenyewe ina sukun. Alif madda ni alif sukun, herufi kabla yake inakuwa ina fatha. Ya umadda ni ya sukun, herufi kabla yake inakuwa na fatha. Kwa mfano tunaposema i, hii ni alif kasra ambapo mbele yake kuna ya sukun. Kwa hiyo unapoitamka au unapokutana na ya sukun na kabla yake kuna herufi ina kasra, basi ujue utamkaji wake kidogo unavuta. Na insha Allah kabla tujalifunga somo hili, insha Allah nitawafahamisha aina hizi za mada ni mada aina gani na utaratibu wake wa uvutaji ni utaratibu wa aina gani. Lakini tufahamu kwa sasa kwamba endapo napokutana nayo ndani ya Qur'an kwenye aya yoyote, kwenye neno lolote, umekuta ya usukun kisha ukagusa herufi ya nyuma yake ukakuta ina kasra, basi tambua hiyo moja kwa moja ni mada. Na wakati mwingine wanaweza wasikuwekee sukuni na kwa kuwekea tu kasra, herufi yenye kasra na ya bila sukun, Lakini haweki haraka ya aina yoyote. Basi wewe ukiona hivyo, wala usibabaike na wala usipate tabu, mpenzi mtazamaji, tambua kwamba hii ni ya madda. Kwa mfano, kwa mfumo wa Braille kama ikiandikwa B, B ni ba kasra ambapo mbele mwake kuna ya sukun, kwa hiyo inatamka B. Hivyo hivyo kwa ta t, kwa tha thi, kwa jim j, kwa ha hi, kwa kha khi, kwa dal di, kwa dhal dhi, kwa ra ri, kwa za si, mpaka mwisho wa herufi. Sasa hapa ningependa niwapa baadhi ya mifano michache ili mpate kufahamu. Kwa mfano, neno hili natwi, natwi, natwi ni nun fatha, ta sukun nat, waw kasra natu, natwi, ya sukun natwi. Kama ya sukuni isingekuwepo pale, hili neno lingekuwa natwi, lakini kwa sababu ya sukuni imekuja pale, basi utamkaji wake inabidi kidogo urefushe natwi, ndio maana tunasema natwi. Mfano mwingine lilalamin, lilalamin, kwenye hii mim, mim ni mim kasra ambapo mbele mwake kuna ya sukun, na ndio maana tunasema min lilalamin. Kama isingekuwepo hii ya sukun au ya madda, basi tukisema lilalamina, lakini kuwepo kwa hii ya sukun imepelekea hili neno au hii mim tuweze kidogo kuirefusha katika kuitamka kwake lilalamin. Na vile vile ndani ya Qur'an ipo mifano mingi, hususan katika Qur'an iliyoandikwa kwa njia ya Braille au iliyoandikwa kwa maandishi ya watu wenye kuona, utakutana na mifano hii mingi sana.
Assalamu alaikum.
Kwa hiyo
Oh. I try to call you.
Na mfano mwingine, mfano wa mwisho ni ile nasitu. Nasitu, hii sin ni sin kasra ambapo mbele yake kuna ya umadda au ya sukun, na ndio maana tunalitamka nasitu. Kama hii ya madda au ya sukuni isingekuwepo mbele, tungesema tu nasitu, lakini kuwepo kwa hii ya madda imepelekea hili neno kuweza kulirefusha matamshi yake. Basi ndugu watazamaji, kwa kufikia hapa sina la ziada. Insha Allah, kama nilivyoahidi, katika darasa inayokuja nitawaelezea hizi mada katika utaratibu wa kiahkami, zinaitwa mada za aina gani na namna yake ya utamkaji na inarefushwa kwa haraka ngapi. Kwa kufikia hapa, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie uhai na uzima na atuwafikishe tuweze kuendeleza darasa hii mpaka pale ambapo Allah atuwafikisha kuweza kumaliza, na insha Allah kwa wale wanaofuatilia waweze kustafidi na waweze kuwafundisha watu wengine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.